Rais Ruto amesema ya kwamba ako sure yeye atakuwa anachaguliwa tena mwaka ya 2027, yani next year, kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais mwenyewe amethibitisha, "I'm sure I'll be re-elected in 2027." Hii ni confidence aina gani jamani? Hii ni confidence aina gani? Balozi mtazamaji, msikilizaji, rais mwenyewe amesema hivyo, sio mimi. Eti mimi 2027, I'm very sure.
You will be reelected.
And I will be re-elected by God's grace.
Be in the elections next year. Many observers are concerned that there could be violence, that the elections might not be free and fair. Can you make sure that
There will be elections in Kenya next year. Elections will be free and fair. Elections will be peaceful. That I can give you a guarantee because we are a solidly democratic country. We believe in democracy. We believe in the power of the people to decide. And Kenya has gone through many phases. We have learned lessons, difficult lessons sometimes, but I think I can guarantee as president today that next year there will be elections, they will be free and fair, and they will be peaceful.
And you will be reelected?
And I will be re-elected by God's grace.
And you will be reelected?
And you will be re-elected. Yes, I'll be re-elected by God's grace. Huh? Hivyo ndio vile mambo iko. I will be re-elected by God's grace. Huh? Kule China wako na mgeni mashuhuri amewatembelea, anaitwa rais wa Amerika Donald Trump, ako nchini China kwa ziara ya kikazi na alikaribishwa na mwenzake wa China anaitwa Jinping. Xi Jinping, eh? Naona wako pamoja hapa. Rais Donald anashake tu kichwa, anashake tu kichwa, anashake tu kichwa, anaonyeshwa mambo na Jinping. Umejua America is the current superpower, lakini this thing is very slim kimilitary. By the way, militarily US kijeshi usicheze nao kijeshi, lakini kiuchumi mos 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 things are slipping off, huh? Because determinants ya maendeleo ni mingi sana. China has really invested in people's education. Uchumi imeendelea kuendelea. China is building now the whole of Africa. Ukienda hakuna nchi utakuta China yuko huko, na they don't interfere with the politics. Sahii wanajenga ring road inashika karibu mataifa zaidi ya 20 ya Afrika. Yaani ukitoka Lamu unatembea mpaka Cairo, Misri. Bridge imeshikana, yani mabarabara imeshikana na airport, imeshikana na rail network, imeshikana na maji. Ikitoka maji inaingia rail, inaingia ndege, inaingia kwa gari, inaitwa China Bridge and Road Network wanajenga sahii, imeshika sana jamii kadhaa, taifa kadhaa ya hapa Afrika, ya hapa Afrika. Huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Managing Director Philip Mainga na pia Acting Secretary Stanley Gitari wa Kenya Railways wamekuwa summoned na Environment and Land Court hapo Juni 25 kwa sababu walikuwa wamekiuka agizo ya kuappear kotini. They defied court orders stopping the demolition of business linked to Kiambu Governor Kimani Wamatangi. Court order lazima iheshimiwe. Kama tuheshimu ma court order, then sisi ni taifa ile tunaita jungle nation, na tukiwa jungle nation, Si nzuri sana kwa sababu it is not a move in the very good direction, kwa sababu kila mtu atafanya mambo vile anataka. So court orders must be respected. So hii imefanya hawa wakubwa wawili wa Kenya Railways, MD na acting secretary general ama secretary wa PA before Environment and Land Court, kwa sababu Wamatangi kupitia mawakili zake alikuwa amepata court order ya mali yake kutoguzwa, but they went ahead and ordered the same. So they are to appear in court next month 25th. Hapa kwetu Njoro kulikuwa na drama wakati MCA moja wa Njoro anaitwa nani? MCA Ezi hapo wa Njoro. Alitoanisha kipaza sauti kutoka kwa Democratic Citizens Party senatorial aspirant Janet Mkenya Moraa. Baada ya yeye kupewa kipaza sauti aongee katika warsha moja ama shughuli ingine ya mazishi, yeye akaanza kupongeza party leader Rigathi Gachagua mheshimiwa. Haikufurahisha huyu MC, alienda akagrab microphone, na hii ndio vitu tunasema election haiwezi kuwa free and fair na mambo kama hii ya kugrabiana ma microphone. Hii ni kukosa ustaarabu bana. Hii si ungwana.
Watu wa Njoro, familia ya Duncan na Paminas, I'm very sorry. I send my condolences to you kwa hao vijana wenye walifariki, hao ni wa vijana wadogo. Kwa majina anaitwa Janet Mkenya Moraa. Mimi ni naibu wa katibu wa chama cha DCP hapa Nakuru. Mimi ni msichana nimepewa kazi na Rigathi Gachagua. Nĩmwendete Rigathi wa Gachagua? Nĩmwendete Rigathi? Nĩmwendete
Asante, asante.
Hey, jamaa amegrab microphone kutoka kwa Moraa. Mambo ni kama hiyo, hiyo ni siasa ya Kenya. Ni kukosa nidhamu kugrab microphone kutoka kwa mtu. Hiyo ni kukosa nidhamu. Hiyo ni kukosa nidhamu sana sana. Pia kulikuwa na drama kule West Pokot, kule Kapenguria, wakati nominated MCA moja hakupata allowances zake. Na wakati honorable members wengine walipata allowances, wenye walitembea nje ya nchi hivi majuzi kwa official duty, walikuwa wanalipwa juzi tu, juzi tu, yesterday but one. Madam hakuwa anataka kusikia vitu kama hizo, unyanyasaji. Tulienda ng'ambo, wengine wanapata, anataka hata kutoa nguo. Hii ni tabia si nzuri sana. Mpe huyu MCA allowances zake, kwa sababu kuna mtu tu amesign on her behalf na akapotea na pesa yake. Mambo kama hizi ni mambo za aibu, siasa za Kenya. You go for an international trip, while coming back you're not paid your allowances, so ina cause drama.
Piga, piga, piga mimi. Piga mimi. Piga mimi Gideon. Unalipa waheshimiwa wote. Hata hii serikali itaenda nyumbani. Kwani utasomona?
Marsiala nyoni ga?
Nyono.
Nyoni?
Marsiala ni.
Ni Marsiala.
Hiyo ni rai.
Eh? Samelewa.
Hiyo ni rai. MCA hota
hai? Nominated.
I have my right. I have my right. I have my right.
Kiongozi gani huyu ovyo hii? Hii ovyo hii. Kiongozi gani fala hii? Sana, mkubwa gani mshenzi? Amepiga mzee makofi.
Mzee ameumia.
Amekula kofi ingine. Mzee ameumia bana. Wanawake saa zingine wanapanga haya.
Mheshimiwa apewe pesa yake. Mheshimiwa apewe nini? Apewe pesa yake. How do you go for international trip then eti wengine wanapata, we hupati? Hapana, this is not very good, eh? Eh? Rais Ruto ameurge Wakenya wote regardless of political affiliation to support Judge Njoki Ndung'u candidacy for ICC. Judge Njoki Ndung'u amekuwa nominated kwenda kugombea kiti cha ujaji mojawapo kule International Criminal Court.
Not simply a candidate with technical legal competence, but a jurist shaped by Africa's constitutional struggles, democratic transitions, human rights movements, and the experience of institutional rebuilding. Let me say one more thing. Njoki, early this year, when this opportunity arose, Justice Njoki, together with other distinguished Kenyan jurists, presented themselves for a competitive nomination process, as we have been told by the Lady Chief Justice. Under the Rome Statute, individuals do not simply present themselves for the ICC bench. Their country must believe in them enough to sponsor and field their candidature. Kenya reviewed her record, reflected on her many years of distinguished service in the legislature, in the Attorney General's office, in the Supreme Court, and considered her lifelong contribution to constitutionalism, gender justice, the protection of the vulnerable, and many other of her contribution. Without hesitation, I concluded that she is exceptionally well suited for this important international responsibility. This is Justice Njoki Ndung'u's aspiration and calling.
Mambo ni hivyo balozi. Kuna kampeni ya kuhakikisha kwamba Her Lady Justice Njoki Ndung'u, judge wa experience ya miaka tu mingi sana, amepata hii nafasi ya kukuwa one of the judges tangu Effie Owuor awe huko, basi Njoki Ndung'u is heading there. State House will suffer 4.3 billion budget cut for the 2026-2027 financial year should the estimates tabled before Parliament be passed. The estimates presented before Parliament show that for the coming financial year, the House on the Hill has been allocated 13.6 billion for both its recurrent and development expenditure, which is a downward revision of its budget of 17 billion in the current financial year. The House is also grappling with a 7.2 billion budget shortfall after the National Treasury allocated it the billions despite a 20.8 billion resource requirement. So hizi nyumba zote kubwa, executive na State House na bunge, ndio hiyo wanasuffer budget cut. Nikitupa tupa macho pia naona kwamba Mumias East MP Salasya begs to be part of DCP Rigathi Gachagua's team to host him for his forthcoming Western visit. Okay. Mambo ni kama haya balozi, wacha tusikie kutoka kwa Salasya mwenyewe alikuwa anasema vipi kuhusu hii visit ya His Honorable Rigathi Gachagua in a few days to come kule Western Kenya, magharibi mwa Kenya.
Nimepanda nimetoka South Africa. Nikasikia leo nakwenda kwa TV. Nimekimbia na kabla sijabadilisha. Ndugu yangu nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nimerudi jana usiku.
Habari huko chini?
Iko sawa. Ndio nakungoja party leader wangu alisema we are coming to Western. So I'm going to host you at my place.
Yeah, we have agreed Malala. Mpango mkutano kwa Shianda.
Yes.
I think Shianda is because the last time we were in Malala.
Yeah, I'm going to do
So I think we can come to Shianda.
Hapo nimekuja tu kupata hiyo assurance.
Eh?
Iko sawa.
You know you are part of this process because ulikataa hivyo.
Ukijua venye nilikaa pale. Thank you so much, sir.
Siasa inachezwa, lazima ujue kujipresent, eh? Lazima ujue kujipresent, usiwe na uoga mingi sana. Jipresent, usiwe tunangoja uvae tai, uvae suti, uvae nini. Hapana. Amesikia Rigathi Gachagua ako area na next week ako Western, amejipresent na T-shirt, na jana alikuwa nje ya nchi. Mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM. Pia naona hapa Deputy President Rigathi, Ojimbi, nini mbaya? Kithure Kindiki akiwa kule kwa inauguration ceremony wa Yoweri Museveni. Na Yoweri has been keeping social distance tangu enzi zile ya COVID-19. Hata hapa amekaa mbali sana na watu, amekaa mbali sana na watu. Katika hapa kule news pia kuna jaji, kuna Daktari Gikonyo amesema kwamba President Ruto alimpigia simu wakati ule Bwana Rigathi Gachagua alikuwa hospitalized during his ousting ama impeachment proceedings. Na hii alisema hivi majuzi wakati koti ilikuwa inasikiza hii kesi ikiendelea kule Nairobi. Tusikie vile Daktari Gikonyo alivyosema, vile Gikonyo alivyosema.
Mungu akipenda
Daktari mwenyewe alisema hivi.
And said that in this particular case, Your Honor, I must be honest enough to specify that I did receive a call from our president asking about the status of the patient and responded accordingly.
What did you communicate in response to that inquiry?
For the first time, Your Honor, I just said that we are in the process of doing various tests.
Daktari, quality ya sauti yake si nzuri sana, nitatafuta ile iko na quality of sound ili mambo iende mzuri. Baringo Women Rep Hon Florence Jematia openly declares support for Babu Owino on Nairobi gubernatorial elections. Yani Babu anataka kuwa gavana wa Nairobi na Jematia alikuwa anasema hivi.
Huyu gavana mtarajiwa, na msiseme tu gavana alafu mwanze kusema maneno mingi. Unajua mkisema gavana na msifanye. Wakati ikifika kwa debe mnaongea na mtu, si unapiga unaenda kutiki. Wakati yake ikifika. Na mimi nikiwa hapa namwombea kura rafiki yangu Babu Owino. Mungu akipenda na kuomba katika malilio ya watu ya Nairobi, na sio rahisi, eh? Kwa sababu ugatuzi ilipokuja ilifanya Wakenya wakakuwa maskini sana, kwa sababu shida mingi ni ilipelekwa kwa kaunti. Unafika unapata governor hana haja na wananchi, hataki kufanya kazi, si ndio? Lakini wewe, ninaona wewe uko sawa, naona wewe unaweza kazi, na wananchi wanapokuambia utusaidie, usikuwe na ubaguzi, fanyia kazi bila. Ya mwisho, na kuombea afya, na kwa sababu tumekuja kwako leo, mimi nasema asante kwa kutukaribisha. Tulikuwa tunaambiwa hapa huko Nairobi unapigwa na goons, lakini kumbe wewe umetuweka. Nasema asante sana.
Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa.
Baringo, by the way, anaitwa Baringo Woman Representative. Legally ni Woman Representative Florence Jematia. Amesema kwamba mimi nitasupport Babu 2027 katika uchaguzi wa ugavana kule Nairobi. Wacha tuchukue break, tusikize ngoma yake. Nani huyu? Huyu mrembo anaitwa Faustine Okitwi, Mbingu Zimenikubali.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
haleluya. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali mbingu,
wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali mbingu,
Niseme nini Bwana? Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha.
Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha.
Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali Zimenithibitisha.
Yesu mwenyewe. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Niseme nini Bwana? Nimeona utukufu wa kwanza ukishuka, nimeona mbingu kwa mbali ukishuka, nimeuona wingu la moto likishuka, nikaona limebeba majibu yangu, nikaona umebeba amani yangu, nikaona wingu la moto likishuka tena kwa kasi mno, limeleta majibu yangu. Nimeona wingu la utukufu likishuka kuthibitisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Walionikejeli, Yesu amenithibitisha. Walionilaani, sikia, Yesu amenigusa. Waliosema nitafika wapi, Yesu ameshuka. Walionilaani leo wote wanibariki, maana wingu la utukufu limeshuka, maana Yesu mwenyewe amethibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
haleluya. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali mbingu,
wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali
Niseme nini Bwana? Zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, zimenithibitisha.
Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Yesu mwenyewe. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Niseme nini Bwana?
Zimenikubali. Haleluya. Zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, Sema nini Bwana? Zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha. Zimenikubali, zimenithibitisha. Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimethibitisha. Zimenikubali Yesu mwenyewe. Zimenithibitisha. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri. Zimenikubali, Sema nini Bwana? Zimenithibitisha.
Makini Records.
Nataka hii nyimbo ibambe, oyoyoyo, kwenye spika zao kote ibambe, ayaya. Nataka hii nyimbo ibambe, oyoyoyo, masikioni mwao kote ibambe, wasikie. Hivi kwa nini nijibane na hali Mungu amenibariki? Kwa nini mimi nijibane bane na hali Mungu ameniinua? Kwa nini niufiche uponyaji ambao Mungu amenitendea? Kwa nini niogope kushuhudia eti nawaogopa watu watanisema? Wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema. Wanadamu ni wanadamu, huwezi kuwaridhisha. Kwa nini niishi kinyonge ikiwa Mungu wangu amenitendea?
Acha nivimbe, ninavimba.
Yesu kanitendea, Yesu kanibariki, Jeuri yangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, mimi kuishi kwangu ni Yesu, Hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa, Najivunia Yesu, hata kama wamekasirika, Acha nivimbe, vimbe, vimbe, vimbe.
Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba.
Kwenye kambi ya watesi wangu najua ni vilio, kwenye kambi ya adui zangu najua wamenuna. Hata Penina alinuna aliposikia Samueli kazaliwa. Usishangae walionuna wewe kuolewa, usishangae walionuna wewe kupata kazi. Ndiyo nafasi Mungu amekupatia wewe, vimba. Unasubiri nani akupe raha? Ndugu yangu we, raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na watu. Watu wana maneno ya kujeruhi na kuumiza mioyo. Usingoje kupongezwa, wewe jipongeze mwenyewe. Hata kama umejenga chumba kimoja, tembea kibabe. Chochote Mungu amekutendea, mshukuru kwa nyimbo. Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa, yani kama roboti kwenye movie, Kuishi kwangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, hata kama wamekasirika, Ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya, Kwa hizi baraka zake, kwa haya matendo yake, Vimba, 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 tembea kibabe,
Acha nivimbe, ninavimba. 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 vimba.
Umepata Gari, hey, umejenga nyumba, umepata kazi, umemaliza masomo, umesafiri salama, umepata mafanikio, umeponywa magonjwa, biashara zinaenda. Unataka nani amshukuru Mungu kwa niaba yako wewe? Vimba. Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamenuna, Kanitendea makubwa, Januari to December, Kuishi kwangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, hata kama wamekasirika, Ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya, Kwa hizi baraka zake, kwa haya matendo yake,
Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba.
Usiku kumbe kuishi dhambini ni salama ndogo, na tena kujikosesha amani. Lakini kumpokea Bwana Yesu ni jibu na dawa kwa jambo lolote. Leo nakula Yesu, ndavala Yesu, heshima mu Yesu, na baraka zangu nazo ziongezeka. Dunda, dunda na Yesu, dunda, dunda mu Yesu, dunda, dunda na Yesu, dunda, dunda mu Yesu.
Les bienfaiteurs, Falka,
dunda, dunda, dunda.
Romains 1:16. Siwezi kuionea injili haya, ni uwezo wa Mungu. Jirani.
Chabusiku anakatala kuokoka kusema banamuke banamusumbua, kila mwaka banamuke batatu. Na mimi nilitaka nijue makosa ya ile kubatili ili nipate ngisi ya kumushauri.
Makosa ya babibi ya Chabusiku. Wa kwanza hajue kupiga, wa kwanza hajue kupiga, wa pili hajue kuvaa, kosa ya wa pili hajue kuvaa, watatu ni wa buchafu, watatu ni wa buchafu. Aseme tena, hatandikake, hatandikake. Aseme tena, hatandikake, hatandikake.
Chabusiku, Chabusiku, banamuke wengi ni problème mingi. Hakuna mwanamke ajue kupiga, kupiga inafatana na ration. Mapishi inafatana na ration, kimupa mingi atapiga roti na sauce
ni rojo rojo, sauce ni rojo rojo. Sœur Elodie, Mama Lumière.
Chabusiku alisema bibi wa pili, aseme naye ajue kuvala Mwambie Chabusiku Hakuna mwanamke ajue kuvala, lakini mavazi zinapishana na mashono nayo inapishana, na zaidi ya yote umupe upendo, inafuta udhaifu wake wote.
ni bongo. ni bongo.
Tembea na Yesu kule naye mubembeleze, na ile yote
inashinda sipere, ile inashinda sipere. Jibu ya mwanamke wa tatu.
Chabusiku alitema bibi wa tatu, aseme ni wa buchafu Mwambie Chabusiku Chabusiku alitema bibi wa tatu, aseme ni wa buchafu, na tena aseme ajuake kutandika.
ni bongo. ni bongo.
Hakuna mwanamke buchafu, lakini ni fasi kwanza ulimutia, ulimuweka mubilima. Chabusiku usimuie bure, umutoshe kwanza kubilima, umwamishie kwanza ngambo ya muvile, kila kitu nakyo kitaitika. Unasema hajue kutandika, Chabusiku acha nikwambie, ulimupa kwanza kitanda, kitanda kyako kiko na migulu tatu, akiikala mubaya nageuka kilo ya kalanga. Mufanyishie kitanda, kisha mwauzie godoro, banandika lala salama, usingizi mnono kwa watoto wako. Akitia kukitanda, kazi ya kutandika na sabu. Chabusiku wakati unatoka kukazi, kazi yako ni kujitupa, jitupe,
ni lala salama, geuka, ni lala salama, ikala, ni lala salama. Ah, salama, oh, salama.
Mama Love. Na mukutembea kuna mambo, mukutembea kuna mambo. Nilikuta watoto waine biko nacheza, aseme mchezo ya zole ni zole. Mmoja alikuwa mbele na watatu nao banaikala nyuma yake. Kambele kiko kanajitupa, banyuma njo banakakamata. Wakati niliangalia, nikauliza mtoto, kwanza muniambie maana ya nzole manake nini? Mtoto akanambia, rafiki, manake benye biko nyuma yangu biko sana kunishinda. Aseme hata nikijitupa, najua bawezi kuniacha, biko nyuma ni mpaka wanikamate. Nikamwambia, Bwana Yesu, nipatie na mie ufunuo, nitambue watoto wanacheza nini.
Nikauliza butamu kwanza ya mchezo, bakasema butamu ni kufunga macho. Nikakumbuka ngisi nilifunga macho, kuamini Masia ni kufunga macho, kuamini Bwana Yesu ni kufunga macho, kuacha wizi ni kufunga macho, kuacha bulevi ni kufunga macho, kuacha ukahaba ni kufunga macho. Wakati niliamini, batu walisema mumuji kama mimi siwezi kumaliza mwaka. Leo napanda na miaka, kumbe kuko venye viko nyuma yangu, watatu wananichunga. Kuna Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Takatifu nyuma yangu. Mimi najitupa muimani. Pamwizi nilienda, wala hakuna wakati mutanipata. Nikilomba mavazi Yesu wangu ananipa, nakula Yesu, navala Yesu, heshima yangu tu mu Yesu wangu. Yes! Anizole, enizole, nizole, enizole. Yesu nizole, enizole, nibebe kwako, enizole. Ah, nizole, ah, Yesu nizole, ah, nizole, ah, Yesu nizole.
Papa Philibert.
Dunda, dunda na Yesu. Dunda, dunda mu Yesu. Dunda, dunda na Yesu. Dunda, dunda mu Yesu. Ah, dunda, oh, dunda, dunda.
La conseillère, Mama Uwezo.
Dunda, dunda na Yesu. Dunda, dunda mu Yesu. Dunda, dunda na Yesu. Dunda, dunda mu Yesu. Ah, dunda, oh, dunda, dunda.
Reconnaissance à la famille de Papa Ali.
Anaitwa Pastor Emmanuel, Pastor Emmanuel, Dunda mu Yesu, Dunda mu Yesu. Hii pia ni Zilizovuma TBT, gospel ya enzi zile. Wimbo nzuri sana, wimbo nzuri sana. Inatufikisha saa 6 na dakika 26. Naona masaa pia zinakimbia kimbia, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi ni wa 5. Siku njema sana, naona jua inawaka vizuri sana. So kama uko na kitu ya kuweka kwa jua ili ikauke, ili iwe nzuri, iwe nguo, iwe mimea, nafaka yoyote, this is the time, because ikifika hapo masaa 9, 10 hapo, weather kawaida itakuwa imeharibika kwa uzuri. So mwavuli yako itakuwa ya muhimu, lakini for now, kitu yote ya kukaushwa, this is the time, this is the time, ha? Katika Hapa Kule News naona pia East African Community member pale Kanini Kega pia amepoteza mama yake pale. Naona waheshimiwa tu wanazidi kumuomboleza mama yake Kanini Kega. Naona Dennis Waweru alikuwa huko jana, Dennis Waweru. Naona pia kienyeji, kitu kienyeji kienyeji. Kitu kienyeji kienyeji, mama wa Nairobi, mama wa maendeleo, ako pale, ako pale, mama wa maendeleo ako pale, Millicent mwenyewe Omanga ako pale, wakiomboleza pamoja na Kanini Kega. Kanini Kega, naambiwa hii ni kadogo kazuri, kadogo kazuri. EALA Member of Parliament, EALA Member of Parliament amepoteza mama yake pale. TSC wamesema ya kwamba before the end of this year watakuwa wamepromote teachers zaidi ya 30,000. So ukiwa wewe ni mwalimu na uko na, ama ukiwa na mwalimu rafiki, dada, sister yako, brother yako pale, uncle, auntie, friend, this is the time waingie katika kufuata TSC portals pale. Teachers wanajua vile hii kitu inafanywa. TSC has announced plans to promote more than 30,000 teachers before the end of the 2026 as part of efforts to strengthen career progression in the public sector. Public education sector. CEO Evelyn Mitei says that the promotions will be implemented once the National Treasury releases 2 billion allocated for the exercise. Imagine promotion ya teachers inachukua 2 billion kwa financial year, this current financial year 2026-2027. She notes that the number of teachers promoted will largely depend on vacancies created through retirement, resignation and other exits from the service. Hii ni mambo kama vifo, mademotion, hataki tu kusema, lakini mambo ni kama hayo. Rais former wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta pia alikutana hapo jana, hapo juzi na nani? Na Ababu Namwamba, huyu ni ambassador wa Kenya kule Uganda, na deputy president wa Kenya Kithure Kindiki. Na Uhunye looks very jovial, na Kindiki pia looks very jovial. Waliambiana nini? Waliambiana nini? Hebu tusikie waliambiana nini, ama Uhuru aliambia Kindiki nini?
Francisco Chapo, President of the Republic of Mozambique. Her Excellency the President of Tanzania has Francisco Chapo.
Wako kwa the sides ya inauguration ya Museveni. Tutaonana tu, hivyo ndio vile Uhuru ameambia Kindiki. We have a date with which we have to fulfilled. Uhuru tells Kindiki in Uganda during swearing in ceremony of Museveni. Balozi, mambo ni nzuri sana katika muktadha wa Hustle Yetu 89.2 FM, ikiwa ni redio yetu. Tunachukua break kidogo tusikize muziki, ikiwa ni Alhamisi, alafu tukirudi nitakuwa ninakuaga pale, ninakuaga pale. Nikirudi nitakuwa ninakuaga pale. Ulivukaje by Basil. Basil alituambia ulivukaje.
Jawabu Studios.
Kumbuka alikokutoa Mungu we. Usisahau safari ilivyokuwa ngumu wewe. Kumbuka alikokuvusha Mungu we. Usisahau mawimbi yalivyokuwa mengi wewe. Naelewa shida zilizidi kwako sana we, ila usisahau alikokutoa Mungu wako we. Oh, naelewa walikutesa sana sana we, ila usisahau alikokutoa Mungu wako we. Naelewa leo waendesha magari makubwa sana, ila usisahau alikokutoa Mungu wako we. Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we. Uliponaje? Mungu alikuponya we. Umeinuka vipi? Mungu alikuinua we. Wale wale walitamani ufie mbali we, walitamani uteseke sana wewe, walitamani uzidi kuwaomba tena wasikie umefungiwa nyumba, watoto wako shuleni hawaendi, umebaki mjane wewe, umefiwa na kila mtu, ili wafurahie juu ya maisha yako, tena washerekee juu ya taabu zako, ila Mungu, Mungu wa huruma, ila Mungu ni Mungu wa rehema, Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we. Uliponaje? Mungu alikuponya we. Umeinuka vipi? Mungu alikuinua we. Uliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we. Uliponaje? Mungu alikuponya we. Umeinuka vipi? Mungu alikuinua we.
Tango bambula tovandi nga na yo nsima ya mariage, olekisinga ntango nakozela yo wana na mobembo okendeki mpona koluka ekomi nde ya motako lokito na matoi manga nayoki obali nga na ndako ya bapara na yo nakoloba nini? Serge Kayembe, Selebania, bienvenu Tutu. Libala nanga ezalaki ya bikila, baluba basalelaki nga cibau, nalinganaka te na libala oyo bikila mabe. Ya bilis mabena olobi nanga obala mpona mokanda, ngai mpa wana kobalango mpona kozela mokanda osi osuwa boni okomi kobota na ye bana. Libala nanga ezalaki ya bikila, baluba basalelaki nga cibau, nalinganaka te na libala oyo bikila mabe.
Mimi nani?
Mtoto wa Dandu.
Natoka wapi?
Watokea Mwanza.
Mimi nani?
Mtoto wa Dandu.
Natoka wapi?
Watokea Mwanza.
Wachokora wa mtoto wa Dandu na Bobo Sukari Kenya. It's like this and it's like that. I've been there and I've done that.
Look at me now, I'm still rocking the top. All the way from Nairobi to Nakuru.
Mtoto wa Dandu bado ninatesa. Fika Mombasa ninapendwa kama pesa.
Don't talk about who's right, who's wrong, just tell the DJ to play your favorite song.
Fundi Konde majengo sitarudi, shauri yako mimi sina makosa.
I've seen you on TV promoting your CD. If you want some love, you got the best of me.
Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na mafanikio.
Profesa Maji Marefu, Peter Omaya Robo.
Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na mafanikio.
Sauti ya Kiswahili ulimwenguni kote.
Jambo jambo kwa watu wa Kenya, habari gani? Mi wasiwasi sina.
I speak Swahili to my friends and my family, Wakikuyu, Wajaruo na Wahindi.
I'm on my way from Kisumu to Malindi. Simama pale tupate moja baridi.
Nyama choma, kuku na pilipili. Wewe bibi unasema nini?
La kusema sina, twende wote ukipenda. Nimekupenda, hakuna matata.
I go crazy when I reminisce. Oh my God, I wanna go back to Kenya.
Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na mafanikio.
Ilikuwa na mafanikio.
Mwana Malia, the Grand Chokora, Kolobela galokumo lwane, jaga ng'wigulya, uje ubagesha shikamo abakolobela ng'weli.
Bana Savana, tutarudi Kenya. Mara ya mwisho tulipokuwa Kenya, mambo yetu yalituendea sawa sawa.
Kulingana maji Kenya, Safari Club Nairobi.
Bana Savana, tutarudi Kenya. Mara ya mwisho tulipokuwa Kenya, mambo yetu yalituendea sawa sawa.
Amboseli, Masai Mara, Samburu Lake, Naivasha, Tsavo, Bahari India, Lamu Beach, Kwale, Kilifi.
Matatu za Kenya.
Taveta Namanga
na madereva wa matatu.
Rift Valley, Kakamega, Nyeri.
Bobo Sukari.
Lake Magadi, Salali, Machakos, yoyo.
Bana Savana, tutarudi Kenya.
Nairobi,
Mara ya mwisho tulipokuwa Kenya, mambo yetu yalituendea sawa sawa.
Tulisafiri na Kenya Airways International Department.
Bana Savana, tutarudi Kenya. Mara ya mwisho tulipokuwa Kenya, mambo yetu yalituendea sawa sawa.
Le Interpol, International Police, Mr. Muli Salo, Masai Safari, Eddie Kisendi, Yadando Planet, Michael JJ na Carolina, Mama Devota, FBI Mwanza, Zephania Jackson, Fatuma Kaia na Nairobi, Boni Magawa, Mama Fatuma Dar es Salaam, Fatuma Irali.
Bana Savana, tutarudi Kenya. Mara ya mwisho tulipokuwa Kenya, mambo yetu yalituendea sawa sawa.
Kobu Meru, Dr. Nyamu, Papa ya ba Miss Kenya.
Bana Savana, tutarudi Kenya.
Le Grand Chokora.
Garde Bamenda, famille Photo. Christian Mankou.
Elle est jolie. Oh, elle est super.
Mwana mobali. Habaki mondongo. Kayembe Shetemba. Habaki mondongo tata. Cholito yeye mama. Habaki mondongo. Baba Monzase. Habaki mondongo. Carolina.
Mama.
Carolina.
Mama.
Mustapha Ganiyu au Bénin.
Gladys Rekiel. Léa Dabania. Audrey B. Où est Gisèle?
Rokiatou, je te cherche partout. Rokiatou, je suis devenu fou. Rokiatou, mwana Mali, Rokiatou. Mife Rokiatou, Muso Mali. Nakerefe Rokiatou, Muso Bamako. Muso Ségou, Muso Koutiala. Rokiatou, je te cherche partout. Rokiatou, je suis devenu fou. Rokiatou, mwana Mali, Rokiatou.
Motema mokobetanga lokola ngonga, nalingi namona yo. Ozali kitoko lokola sanza.
Ekongenga.
Rokiatou, je te cherche partout. Rokiatou, je
Yes, Balozi Anata Kwasa Kwasa na Loketo, eh? Mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM, kutoka kwa meza ya Hustle Yetu. Mimi John Ojimbi, ninakupongeza sana kwa kunipea company tangu saa 4 mpaka sasa imefika saa 7. Mimi nataka nitoke niende shughuli zingine za ujenzi wa taifa, so nitakuwa nakuacha kwa watangazaji wenzangu wenye wananifuata, muwepee company pia mpaka watakapomaliza vipindi vyao. Mambo ni nzuri sana. Wacha nigotee wawili watatu wenye wamenipea company hapa, ikiwa ni Joseph Abuko, Eli the journalist alikuwa hapa, sijui ameenda wapi. Shughuli zake ni mingi tu. Alafu pia naona Lamika Baraza ako ndani, Mwichi Ruchi ako ndani, Recho nani? Recho Johnson ako ndani, Recho Johnson ako ndani, Recho Johnson ako ndani. Alafu nani sijaguza, nani sijaguza? The Public Square KE Kenya, Blessed Mose Boni Wahiu na Charles Lwanga. Au wamewakilisha tu the thousands wenye wanatusikiza, wanatusikiliza, na mpaka hapo mi nasema ni asante sana, mpaka hapo kesho, na Mungu akujalie. Pia napongeza Chepngeno, fundi wangu wa mitambo, amechangamuka, changamuka, changamuka. Mambo yangu ni mzuri nikiwa na fundi wa mitambo hapa, so keep it up, Chepngeno. I wish you all the best. Wasikilizaji, watazamaji, keep it 89.2 FM. Ukiwa na biashara, kuja tu Lighthouse Building, first floor, room number 13, utakuwa unatupata hapo, alafu tufanye hii shughuli pamoja. It is raining outside there, so keep yourselves warm, be your brother's keeper, na tujenge hii taifa la Kenya pamoja. Mpaka hapo kesho, Mungu na awajalie.